Kuna ibada mbili zimetajwa, sikiliza hiyo,
17:20 mambo ni ya Mathayo.
harakisha mwalimu.
Nayo baba inasema hivi.
Kisha Waislamu huwa kuna nguzo tano ya Uislamu. Ya kwanza ni shahada, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja. Ya pili ni sala, ya tatu ni zaka. Sala anasali kila mmoja, hata kama hana uwezo, anaweza akasali mpaka kwa ishara. Kisha zaka, zaka imekuwa lazima kwa yule mwenye uwezo. Kisha kuna kufunga, hiyo ni lazima, kama huwezi unatoa fidia. Na ya tano ni hija. Hija nayo sio lazima, isipokuwa wale wenye uwezo, imewajibika kwao. Soma hiyo sasa, sikiliza hiyo.
Inasema mambo ni ya Mathayo 17:20 inasema.
Ehe,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
akawaambiaje? Ehe, ili upate imani kuna kitu Yesu atataja. Kuna watu wana upungufu wa imani. Endelea.
Kwa maana amina nawaambia,
Kwa maana Yesu anasema, na hapa nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani, mkiwa na imani hata kama ni kidogo,
mtaambia mlima huu ondoka hapa uende kule,
ehe, imani inaweza kukusaidia ukafanya mambo makubwa. Endelea.
nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Ehe, endelea. Ehe, lakini namna hii haitoki imani, haiji ila ehe, na kufanyaje?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hapo ni ibada mbili Yesu ametaja kati ya ibada tano. Ametaja mbili, nayo ni lazima kwa kila binadamu afanye. Ibada ya kwanza ni kusali, ibada ya pili ni kufunga. Na yote mbili nitaeleza namna ilivyoangaziwa katika vitabu. Kwanza ni kina nani wanafaa kusalisha? Tuna tabia katika makanisa fulani, viongozi wa ibada ni wanawake. Nani ambao vitabu vinasema waongoze ibada? Timotheo 2:5 2:8 kama sijakosea, 2:8.
Timotheo 2:8. Mambo ni ya Timotheo.
Sikiliza hiyo maneno sasa.
Inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ehe, basi Mungu anasema nataka, hii ni must, wanaume wasalishe kila mahali. Kwa hivyo nyumba za ibada zote viongozi wa ibada ni wanaume, na hapa tumeleta sample wanaume ndo wanaongoza ibada. So ukiona nyumba ya ibada mwanamke ndo anaongoza, toroka hapo tena mbio, wala usisimame. Amepinga Biblia huyo mtu. Haya, huyu hao wanaume wanafanyaje? Marko 11:25.
Marko 11:25 inasema, kidogo inasumbua sumbua.
Ehe, 25. Hii speaker isonge kule. Hapa ndo tunafanya demonstration. Speaker isonge kabisa, ikae mbali na sisi. Ehe,
Nani kila msimamapo
kila msimamapo kufanya nini?
kusali.
Kumbe kusali, mnaanza kusimama. Haya, simameni. Haya, hao washasimama sasa. Hiyo yako. Mtihani sasa. Wakishasimama lazima kuna kiongozi wa ibada afanyaje? Mathayo 26:39.
Mambo ni ya Mathayo.
Mimi nitasoma kwa kichwa. Akaenda mbele kidogo kuomba.
Akaangua kifulifuli.
Atulie mwalimu. Huyu hapa ni imamu, ameenda mbele kidogo, hao wako nyuma. Wafanyaje ibada sasa? Qur'ani 22:77. 77.
22:77 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Naam.
22:77 inasema, naye baba 77 inasema, enyi mlioamini,
Harakisha mwalimu. Inasemaje? Hawa ni watu wameshaamini na washaamini na wamesimama kwa ajili ya ibada.
enyi mlioamini, salini,
Mungu anasema salini. Wasali vipi?
rukuuni
Huyu ni imamu sasa anaongoza ibada. Haya, imamu waongoze wenzako kwa kurukuu. Hii ndo kurukuu. Haya, nyote mnarukuu. Hii ni sample tu. Huyu amerukuu, ameinamisha kichwa chake, amerukuu. Baada ya kurukuu atafanyaje?
na sujuduni
Haya, simameni msujudu sasa. Baada ya kurukuu kinachofuata ni kusujudu. Haya, msujudu. Hii ni ibada haina bismillah wala a'udhu billahi, washasujudu.
na muabuduni Mola wenu.
Na hivi ndo kuabudu. Wameinamisha vichwa vyao, Wakasujudu. Hii ni sample tumetoa ndani ya Qur'ani, na hivi ndivyo wanavyofanya Waislamu. 28:49, 48:29
48:29 Qur'an 48.
inasemaje? Kaeni kwenye sijida hivyo hivyo.
Muhammad
Hebu simameni sasa, simameni, simameni. Muhammadi, simameni, simameni tena.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Ehe, endelea. Hao ndio walio pamoja na Mtume Muhammad. Endelea.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe, endelea.
Utawaona wakiinama,
Wakifanyaje? Wakiinama. Ainameni, hiyo ni kurukuu. Wakiinama pamoja, endelea.
utaona wakiinama kwa kurukuu pamoja
Ehe, ehe, hii ni kurukuu pamoja na
na kusujudu pamoja,
haya, sujuduni tena, hiyo ni kurukuu. Sasa wanasujudu pamoja. Unaona sasa, huyu ndio kiongozi wa ibada, alienda mbele kidogo, anawaongoza hao, wamesujudu pamoja. Haya, kaeni sasa, mshamaliza.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni tulia sasa, tulieni hivyo hivyo. Hii ni Qur'ani sasa, washasujudu washarukuu. Sasa tunakuja kwenye Biblia, nayo kwenye Biblia inasemaje? Manabii wote katika Biblia walikuwa wakifanya ibada namna hii, na nitaanza na wa kwanza ambaye amepewa kitabu ya Zaburi, Zaburi 5:7.
Mambo ni ya Zaburi.
Na ukishasoma 5:7 na utaenda katika kitabu hicho hicho ya Nyakati wa Pili wa kwanza 29:20. Soma 5:7.
Bali mimi, Zaburi 5:7, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Huyu hapa Daudi ameingia katika nyumba ya Mungu. Daudi, unanisikia? Endelea.
na kusujudu, na kwa kusujudu kicho.
Haya, sujudu. Ehe. Ehe.
Pole baba.
Soma.
Nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa kuelekea hekalu lako takatifu.
Ehe. Naam. Ehe. Hawa hapa wamesujudu na wanaelekea katika hekalu takatifu. Haya, tulieni sasa. Hiyo ni Daudi na watu wake nao walikuwa wakifanyaje? Sasa naanza Nyakati wa kwanza 29:20. Simameni sasa.
Nyakati wa kwanza.
Tushamaliza. Simameni sasa. Tunaingia kwenye Biblia sasa.
Nyakati wa kwanza 29.
29:20. Huyu Daudi amesujudu na ameelekea kibla na watu wake watafanyaje? Sikiliza hiyo. Nyakati wa kwanza 29:20, haraka haraka mwalimu.
20 na baba 29:20 inasema hivi 29:20 Nyakati.
Inasemaje? Ehe. Wa kwanza.
Ndipo Daudi akawaambia kusanyiko
Huyu ni Daudi, ehe. Akawaambiaje? Akawaambia hii kusanyiko.
lote, haya, mhimidini Bwana Mungu wenu.
Ehe. Akawaambia muhimidini Bwana Mungu wenu, maana yake someni Fatiha. Huyu hapa anaanza Fatiha. Akishasoma Fatiha endelea.
Basi kusanyiko lote wakamuhimidi Bwana
Basi ehe, wote wakamuhimidi Bwana wakasoma suratu Fatiha. Baada ya hapo endelea.
Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao
Ehe, endelea. Haya, murukuu, muinamishe vichwa vyenu. Wote wamerukuu, wameinamisha vichwa vyao. Endelea. Ehe,
wakamsujudia Bwana Mungu.
Mungu. Haya, sujuduni sasa. Wote wamesujudu sasa, wote wamesujudu. Nini Biblia inasema? Walirukuu wakasujudu. Baada ya kusujudu nini kinafuata? Zaburi 96:5, 95:6. 6 Zaburi.
95:6 Inasema 95:6 inasema,
Ehe, 6. Baada ya kusujudu wanafanyaje? Soma hiyo.
njoni tuabudu,
Ehe, kumbe Biblia inasema njoni tuabudu. Wanakuja wameabudu,
tusujudu,
wakasujudu kama mnavyoona kwenye Biblia.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Haya, pigeni magoti, pigeni tahiyatu. Haya, kupiga magoti ndio hiyo, wamepiga tahiyatu. Wakishapiga hivi magoti na wako kwenye tahiyatu wafanyaje? Isaia 30:21.
Mambo ni ya Isaia
Hii mlisahau, hii hamfundishwagi kanisani. Sasa washasujudu, wamepiga tahiyatu, wamepiga magoti. Baada ya kupiga magoti wanafanyaje? Isaia 30:21 inasemaje?
21 inasema 30:21, na
Ehe, pigeni tahiyatu. Ehe, naam.
masikio yako yatasikia
Ehe, hii ni neno watasikia. Wakishasikia watafanyaje?
neno yako likisema, njia ni hii,
Ehe, wamesikia sauti na inawaambia njia hii, njia gani?
ifuateni.
Waifuate. Hao wote watafuata hiyo sauti. Ikisemaje?
Mgeukapo mkono kwenda mkono Wa kulia
Wape kwanza. Pigeni asalamu alaikum mkono wa kulia hiyo. Haya, wote wanapiga asalamu alaikum mkono wa kulia.
na mkageuka kwenda mkono wa kushoto.
Haya, asalamu alaikum ya pili wakageuka mkono wa kushoto. Washamaliza sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wamepiga asalamu alaikum, asalamu alaikum, sala imeisha. Sasa hii ndio ibada ya mitume na manabii.
Nani Biblia?
Nyinyi mnakataa, ni Biblia. Huyu sasa tumemchukua practical Musa, Daudi. Tunaenda kwa Musa, naye alikuwa akifanyaje ibada? 34:5. Hii ni practical, mlikataa. Hii imefundishwa na Biblia. Ingekuwa ni Qur'ani mngesema hiyo ni yenu. Soma hiyo 34:5 haraka haraka.
34. 34 8.
Tumeona Daudi, sasa tunaenda kwenye Musa sasa. Soma hiyo
34.
haraka haraka mwalimu, hatuna time.
Naye baba 34, najua.
Hii ni debate. 34:5 Kutoka inasemaje?
Inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Kutoka
Ndio hiyo 8.
34:8.
8. Inasema hivi, Musa akafanya karaka.
Sasa simama Musa, wewe ndio Musa.
Musa simama.
Simama Musa. Haya, na nyinyi simameni. Huyu ni Musa, tulikuwa tumeangalia Daudi. Musa akafanyaje?
Musa akafanya karaka.
Haya, karaka ni kurukuu. Haya, Musa rukuu.
Musa rukuu,
Na nyinyi pia mnafuata Musa. Wakarukuu, endelea.
akainamisha kichwa chake
Huyu ni Musa amefanya karaka, ameinamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hata nchi wakafanyaje? Haya, msujudu sasa.
akasujudu. Haya, msujudu.
Haya, unaona huyo ni Musa amepiga rukuu na akasujudu. Huyo ni Musa na watu wake je, wakafanyaje? Kutoka 4:31. Haya, simameni nyinyi sasa.
4 Kutoka.
Hiyo tunaonyesha ya Musa. Sasa tunaangalia watu wa Musa. Huyo ni Musa amefanya ibada ya kusujudu na watu wake wakafanyaje? 4:31. Hawa ni watu wa Musa.
Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajalia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao,
Endelea. Endelea. Simameni muiname vichwa vyenu. Hawa ni watu wa Musa, sio Musa wote. Haya, inamisheni vichwa vyenu, mrukuu hiyo sasa. Wakainamisha vichwa vyao, wakafanyaje?
wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Mungu.
Haya, sujuduni. Wote wanasujudu, wote, Musa na watu wake. Hiyo ni ibada ya sijida. Leo mtasujudu sana kwenye Biblia. Haya, malizeni hiyo.
Asante sana.
Huyo ni Musa na watu wake. Tunakuja kwa wa pili. Nani huyo wa pili? Tuende kwenye Ibrahimu 17. Haya, kaeni, mshamaliza hiyo sijida.
Haya, kaeni.
Kaeni. Ibrahimu 17:3. Leo mtakiona tu.
17:3 Mwanzo.
3 Ibrahimu Mwanzo.
17:3. Nawe baba 17:3 inasema
Naam.
Abrahamu akaanguka
Huyu ni Ibrahim. Hebu simama uanguke sasa. Ibrahim, nini kaeni tu. Huyu ni Ibrahim, tunaonyesha mfano. Ibrahim unafanyaje? Haya, anguka.
kifudifudi,
Hiyo ni kusujudu. Haya, sujudu. Akafanyaje?
akaanguka kifudifudi. Mungu.
Huyu sasa ni Ibrahimu amesujudu na watu wake. Enda kwa hiyo Mwanzo. Mwanzo hiyo hiyo.
Mwanzo ngapi ngapi?
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24:48.
24.
Daudi Ibrahimu amesujudu na watu wake.
Bado dakika 6 na sekunde.
Ikibaki 10 ndio mnafaa kunishtua, mnanishtua sasa ile tazama hiyo.
24.
24.
Ngapi? 24 ngapi?
24:48.
48 inasema
Haya tulio ushamaliza. Haya tunaangalia mfuasi wa Daudi, mfuasi wa Ibrahimu. Simama wewe mfuasi wa Ibrahimu. Nyinyi kaeni tu. Wewe ni Ibrahimu ushasujudu, sasa ni mfuasi wako sasa.
mfasi wako. Inasema nikainama,
Huyu ni mfuasi wa Ibrahimu, amemwona Ibrahimu akainama, inamisha kichwa chako.
nikainama nikasujudu
Haya, sujudu. Endelea.
Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wangu.
Tulia basi. Hii balaa sasa. Ibrahimu hapo na mfuasi wake amesujudu, ushamaliza hiyo ibada hii, tushamaliza. Na wana wa Israeli wote walikuwa wakifanya. Tulia sasa. Sasa tunaenda kwa ya kufunga. Hii ni ibada ya kusali. Sasa tunaenda ya kufunga. Ya kufunga pia manabii wote walifunga. Hakuna nabii hata moja wa Mungu ambaye hakufunga. Na kufunga ndiyo ibada. Luka 2:37, soma hiyo.
Mambo ni ya Luka 2 37.
2:37. Hii sala tushamaliza. Sasa mnaweza ondoka sasa, nyumba ya Mungu hiyo mshamaliza, tushaonyesha watu.
Mwene mkafunga sema
Leo umesujudu sana hii. Hii sijida mwapiga zimefika 20 naona.
2:37.
2:37.
2:37 inasema naye ni mjane
Haraka haraka.
Haraka haraka mwalimu nisomee ilivyoandikwa.
Luka 2 ndio hiyo nasoma sasa.
37. Soma basi kwa sawa.
Inasema naye ni mjane wa miaka 84.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Inaendelea kusema haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga
Naam. Unaona, huyu ni mwanamke haondoki katika nyumba ya Mungu ila kwa kuabudu. Kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo ilikuwa ni kufunga ni ibada kama ilivyoeleza Biblia.
na kuomba.
Watu wanafungaje sasa? Watu wanafungaje? Naam. Sielewi maneno ya.
Namba ya wimbo.
Hapa kuja. Sasa ya mwisho namalizia. Hiyo ni ibada ya kufunga na Waislamu funga. Waamuzi 20:26.
Mambo ni ya
Waislamu wanafunga usiku, wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikibaki dakika 3 mniambie. Soma hiyo.
Waamuzi.
Ehe.
Kitabu cha Waamuzi.
Mwalimu haraka haraka basi, Waamuzi 20:26.
Haya.
Habari dakika 4.
Ine haya 20 26.
Waamuzi 20:26 inasema 26 nayo baba inasema hivi: ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo hata jioni,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Naam. Endelea. Ehe. Ehe. Naam. Hadi kumbe kufunga ni siku hiyo mpaka jioni.
hata mpaka jioni.
Tena watu hufunga watu wote kwa pamoja, sio kufunga nusu nusu kama vile Wakristo wengine wanafunga na wengine hawafungi, isipokuwa kufunga ni kwa watu wote. Ukiangalia watu wa Ninawi walifunga, Musa alifunga, ukisoma Torati 9:9, ukisoma Ezra 8:21, Ezra alifunga. Nehemia alikuwa akifunga, ukisoma 1:4. Ukiangalia wana wa Israeli wote walikuwa wakifunga. Ukisoma Nehemia 9:1, hebu soma Nehemia 9:1.
Mambo ni ya Nehemia.
Walianza kufunga mpaka imefika tarehe 24. Nyinyi hamfungi hata siku mbili zikifuatana. Nehemia 9:1.
9.
Soma hiyo.
Mambo ya Nehemia.
Kisha niguse kidogo nyimbo.
Haya, sawa.
Nehemia 9:1. Na Nehemia hata Daudi amefunga.
Nehemia 9:1.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 12:16, Daudi alikuwa akifunga. Danieli alikuwa akifunga. Ukisoma Danieli 9:2 mpaka 3. Soma hiyo.
Hata siku ya 24 wa mwezi huu wana wa Israeli.
Ya ilikuwa ni mwalimu pole pole. Soma sasa.
Inasema hata siku ya 24 ya mwezi huo
Ya imefika mpaka tarehe 24 walikuwa wakifanyaje?
wa mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga.
Wakafanyaje? Wamekusanyika wakifunga. Unaona watu wanafunga mpaka 24 inafika. Tena wanafunga mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani. Ukisoma kitabu cha Yeremia 36:9, 36:9. Kisha ndio niguse nyimbo kidogo.
39.
36:9.
Ninayo 36. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa
Naam. Mwezi wa 9.
kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu katika mji yote ya Yuda wakapiga mbio
Wakafanyaje? Naam. Naam. Wakapiga mbio ya kufanyaje?
ya kufunga mbele za Bwana.
Oh, kumbe mwezi wa 9 ikifinga watu walikuwa wanafunga na ni mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi namalizia nyimbo, kazi yake ni kwa ajili ya kuitisha sadaka, sio ibada. Na hakuna mahali katika Biblia inasema nyimbo ni ibada. Nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili 29:20.
Nyakati wa pili 29 29
29:28, Nyakati wa Pili. Hiyo andiko ndo namalizia nayo. Nyimbo ni kwa ajili ya kurokota sadaka, wala sio ibada. Na katika Biblia nzima hakuna mahali inasema nyimbo ni ibada. Watu waliokuja walikuwa hawajawahi kuabudu Mungu kupitia nyimbo. Sikiliza hiyo.
29:20
29:28, kitabu Nyakati wa Pili.
Ninayo 28 inasema wakati Nyakati wa pili, na kusanyiko lote
Nyakati wa Pili. Endelea. Hii ni kundi ya kwanza, grupu ya kwanza. Endelea.
wakaabudu,
Wakaabudu. Hii ni grupu ya kwanza, kazi yao ni kuabudu. Grupu ya pili,
waimbaji wakaimba wenyewe
Wana waimbaji walikuwepo. Endelea.
wenyewe mapanda wakapiga hayo yote,
Waimbaji wenye mapanda wakapiga nyimbo yao. Endelea.
yakaendelea hata ilipomalizika sadaka
Endelea haraka haraka. Ilipomalizika kuchukua sadaka ya nyimbo,
ya kuteketezwa, hata walipokwisha kutoa sadaka,
walipokwisha kutoa sadaka kupitia nyimbo,
mfalme na hao wote waliokuwepo naye Wakasujudia,
naam, naye Unaona, wakasujudu wote baada ya nyimbo na sadaka zikarokotwa, watu wakasujudu.
wakasujudu, wakaabudu.
Kwa hivyo nyimbo ni kwa ajili ya kurokota sadaka, sio kwa ajili ya ibada, lakini ibada ni kusujudu, watu wakasujudu. Nafikiri nimemalizia hapo, dakika zangu nafikiri zimekatika. Nafikiri
Haya, asante sana. Haya, mwalimu wetu, naona.
Asante sana mwalimu wangu. Allahu akbar.
Nimshukuru mwalimu aliyetoka hapa. Nilikuwa natarajia atatufundisha ibada ya Waislamu, lakini nilichomsikia akifundisha ni ibada ya Wayahudi.
Ehe. Sasa hapo
Sasa amenukua kina Nehemia Myahudi, Musa Myahudi, Daudi Myahudi, wote hawa ni Wayahudi mwalimu wangu.
ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini Qur'ani inasemaje kuhusiana na Wayahudi? 5:82 Qur'ani.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Hakika ndiyo ni nani? Unaona, kwa hivyo maadui, kwa hivyo amefundisha ibada ya maadui wao.
Yao hawajafundisha.
Sasa wewe tufundishe pia ya rafiki zako kama una yako, sababu mwalimu wangu alifaa tufundishe ibada ya Waislamu, amekuja kutufundisha ya Wayahudi.
Naam. Ya Wayahudi.
Sasa alipomalizia andiko la Mambo ya Nyakati wa Pili 29:28, soma.
Ndio. Nyakati wa pili
Yaani alianza na roho akamaliza na mwili.
29
29:28 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
tunasubiri ibada ya Waislamu, si ya Wayahudi.
Hiyo amepiga ya Wayahudi, tunataka ya Waislamu sasa. Ukirudi ama yeyote atakayerudi atupatie sasa Waislamu. Maana umetesa watoto wenyewe hapa na ibada ya Biblia tu. Sasa kwa Qur'ani nilikuwa natarajia.
Ya Wayahudi maadui zao. Hawa vipi hawa?
Hii ni hatari kubwa sasa, yeye anaisoma 29:28.
29 na kusanyiko lote wakaabudu,
Ndiyo. Na kusanyiko lote wakaabudu.
waimbaji wakaimba,
Ndiyo. Unaona? Endelea.
wenye mapanda wakapiga.
Ndiyo. Ehe.
Haya yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hata walipokwisha kutoa sadaka,
Walipokwisha kutoa sadaka.
mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudu wakaabudu.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona, kumbe alianza kusema sadaka inastahili, lakini kwa andiko hili akasema hapana, sadaka ni wimbo ni wa sadaka. Kwa hivyo ni kumaanisha wao wanapotoa sadaka sharti waimbe, lakini wamekataa kuimba, wamekuja kusema mambo yao, alafu hapo baada ya sadaka wakasujudu.
Waimbe. Naam.
Sasa mbona uchague moja ingine ukatae?
Kumbe ibada ya uimbaji ni ibada.
Tena ni sunna.
Hata Qur'ani inasema.
Ni uimbaji. Tunakuja hapo mwalimu wangu. Sasa akaenda akasoma mwalimu wangu kitabu cha Mathayo 17:20.
Naam. Mathayo
Akasema hiyo imani lakini kumbe ni imani ya mapepo alikuwa anasoma. Wewe soma kwanza.
17
17:20 alisoma.
inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndiyo. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Mwalimu, tungeanza 19.
Wewe soma tu hapo kwanza.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwamo neno lisilowezekana kwenu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Wala. Ndiyo. Ehe.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini na hii ni nini haitoki? Akasema ni imani. Lakini nini hii haitoki? 15 hapo.
15 hapo inasema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe ni nini haitoki?
Kifafa.
Si imani. Ama imani yako ni ya kifafa, ungeambia watu.
Huenda.
Sasa mwalimu,
Naam.
endelea mwalimu.
Inasema hatari sana.
Ndiyo.
Na mara nyingi inasema kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nini? Ndiyo. Ehe. Hata waachie hapo mwalimu wangu. Kumbe yeye akapachikia hapo ni imani. Kumbe kinachoweza kutoka hapo bila ufunge ni nini?
Pepo.
Pepo wa kifafa, si imani. Labda kama imani yenu ni ya kifafa, labda hapo ndio utakuja useme. Sasa akaja mwalimu wangu Akasoma Zaburi 95 aya 6.
Naam. Zaburi.
Sasa akawacha sehemu nyingine muhimu ya ibada. Soma hiyo 95 aya 6 kwanza.
Njooni tuabudu.
Njooni tufanye nini?
Tuabudu.
Ehe.
Tusujudu.
Alafu Ndiyo.
tupige magoti. Mbele za Bwana aliyetuumba.
Haya, sasa ameanzia hapo. Sasa soma aya kwanza kabla ufanye hayo yote unafaa ufanye nini?
Njooni tumwimbie Bwana.
Ati njooni tufanye nini?
Tumwimbie Bwana.
Ehe.
Tumwimbie Bwana.
Ndio.
Tumfanyie shangwe. Mwamba wa wokovu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ameruka sehemu muhimu ili upate kusujudu na kufanya hivyo vitu vyote mwalimu wangu.
Naam.
Shati utengeneze koo.
Kabisa. Uimbe mwanangu.
Ndio ukisema ukimtukuza Mungu koo imenyooka. Sasa mwalimu wangu, huyu jamaa akasoma Zaburi 5:7.
Naam. Zaburi
5:7 ibada ya Wayahudi ametufundisha. Lakini hao Wayahudi walikuwa wanaelekea wapi? 5:7 soma.
Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu.
Bali mimi Myahudi ndio Ehe. Ndio. Wapi? Ndio. Ati msikiti si nini?
Hekalu Si msikiti.
Unaona, kwa sababu Myahudi alikuwa anatambua nini?
Hekalu.
Na Waislamu wanatambua nini?
Masjid.
Unaona hapo kuna tofauti. Na jamaa wangu anasema hapo umesema kweli.
Wataelewa tu.
Wataelewa. Sasa mwalimu wangu, Kwa sababu huyu jamaa sioni kitu kingine mpya alisema, hiyo hoja zake zilikufa kifo cha kawaida.
Naam.
Kwa sababu hii ingine kidogo hakuna kazi. Sasa akasoma 48:29 kitabu cha Qur'an.
48.
29. Alisumbua watoto wenyewe, hii ilikuwa child abuse. Soma 48:29 Qur'ani.
Inasema Muhammad
Ndio. Sikiza sasa, andiko inasema Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye Ni wenye nyoyo thabiti ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
ndio ufanya nini? Mbele ndio Ndio.
Utaona wakiinama
Utawaona hawa vile walikuwa wanafanya, wanainama kwa kurukuu, ndio
kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
ndio Ehe.
Alama zao
Alama zao, athari yao hufanya nini?
zi katika nyuso zao.
Unaona Waislamu wameinama kwa sababu athari ya kuinama, maana unajua unaguzisha simiti na hiyo simiti iko na athari zake.
Naam.
Utapata alama wapi? Maliza.
Inasema alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao kama huyu jamaa na Waislamu wote wako na alama nyusoni mwao, ndio ni athari Kumbe hiyo athari ya kusujudu imewapatia alama katika vipaji vya uso zao, sawa?
kwa taadhira athari ya kusujudu. Naam.
Sasa hii alama ni alama ya kwenda wapi? 55:41 Qur'ani.
50 na ngapi?
55:41.
Lakini mwenyekiti hana.
Mwenyekiti unajua ni Mkristo.
55.
41.
Inasema
ndio
watajulikana waovu
Kumbe watajulikana waovu Kwa alama zao.
kwa alama zao.
Maliza.
Basi watakamatwa kwa nywele za utosi wao na kwa miguu watiwe motoni.
Basi watakamatwa ndio Kumbe ukiwa na alama hiyo kichwani ya kusujudu ya Waislamu unaenda wapi?
Motoni.
Na utakamatwa wapi?
Nywele.
Ndio sababu mwenyekiti akafanya nini?
Akanyoa.
Akanyoa hataki. Maana hiyo alama Nini?
Tunasoma Biblia. Wanataka kuchukua Biblia tunasoma.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni athari. Hiyo athari hiyo ni hatari sana. Mwalimu wangu, kama kusujudu ndio ibada, sasa lazima tuweze kuangalia 7:120 Qur'ani.
Naam. 7:120.
Ndio. Maana nyinyi mtachukuliwa na utosini. Shauri yenu. Mwenyekiti ni mwerevu.
Comedy kabisa.
Jamani mjanja.
7:120.
Ndio.
Inaitwa Suratul Araf. Na wachawi Na wachawi Na wachawi wakapinduliwa, Wakipinduka wanasujudu.
Ati na kina nani? Ndio. Wakapinduliwa. Ndio. Kumbe hata wachawi wanafanya nini?
Wanasujudu.
Na Waislamu wanafanya nini?
Wanasujudu.
Unaona? Na kumbe athari yao inaonekana wapi?
Kwenye uso.
Na Allah amesema wanaenda wapi?
Motoni.
Unaona? Kwa hivyo finari jahannam khalidina fiha Abadan.
Fi nari jahannam. abadan.
Sasa mwalimu wangu, Sababu ya hiyo Isaya 46 aya ya 2.
Naam. Isaya
46 aya ya 2.
Isaya 46.
Aya ya 2.
Sauti inasema
Sauti wameua kweli kweli.
46 aya pili inasema
Ndio. Aha.
wanajiinamisha, wanajiinamisha hapa, wanajiinamisha, wanainama pamoja,
Ati wanafanya nini? Uliona hapa watoto wenyewe wanafanya nini? Wanajiinamisha. Tena mwalimu alikuwa anasema inameni pamoja, wanainama pamoja.
hawakuweza kuutua mzigo,
Kumbe ni mizigo inawalemea, hawakuweza kuutua mizigo,
bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa
bali wao wenyewe wapi? Unaona, wanaenda kufungwa. Ndio Allah katika Qur'an anasema watachukuliwa nywele zao na miguu wafungwa, waende wapi?
motoni.
Unaona, lakini sisi wa Kristo, Zaburi 20 aya 8. 20 aya 8.
Zaburi 20 aya yake ni ya 8.
Ndiyo taratibu inasema nini?
Wataelewa tu. Inasema wao
Wao
wameinama na kuanguka,
walikuwa wakiinama hapa na wakianguka pamoja.
bali sisi
Sisi wa Kristo,
tumeinuka na kusimama.
tumeinuka Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko imara, tuko tisti. Sasa hii mambo ya kutesa vijana wenyewe acha wacheni.
Ibada sasa ni gani? Samiati hiyo.
Sasa mwalimu wangu, sisi tuko imara.
Naam.
Alafu mwalimu, katika Qur'ani hakuna, kwa sababu sisi tumesimama mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Hata Muhammad mwenyewe alisoma hiyo andika akasema hizi sujudu 73:20 Qur'ani
Niko na zawadi. Ibada ya Wakristo ikitoka
73.
20.
2,000.
Wewe.
Ndiyo manake
Jana zawadi nilirudi nao, leo wakitoa ibada ya Wakristo elfu ngapi?
73:20 inasema,
2. Wakitoa
inasema nini?
wataelewa tu polepole.
tu ibada ya Wakristo 2,000.
Taratibu bolebole tu.
Kwa hakika Mola wako
Kwa hakika, sikiza, Qur'ani inasema kwa hakika we Muhammad, Mola wako anajua kuwa wewe ili ala.
anajua kuwa wewe unasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad anajua, Allah anajua Muhammad anafanya nini?
Anasimama akiabudu,
Anasimama akiabudu. Na Waislamu wa siku hizi wao wanafanya nini?
wanaanguka anguka.
Wanaanguka anguka, hii kuanguka anguka, achana nayo. Sasa mwalimu wangu, Yesu alifanya nini?
Naam.
22:41 kitabu ni cha Luka.
22.
Yeah.
Wataelewa tu mwalimu, pole pole.
Taratibu tu.
22 50 na ngapi?
Naam. 41 nzuri.
41.
Ndio.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Mwenyewe. Alafu akapiga magoti. Naona kwa dakika 10 nzuri.
Ni 10.
Kwa hivyo Yesu ukipiga magoti ukaomba, Mungu atafanya nini?
Atasikia.
Atasikia.
Naam.
Sasa hawa jamaa wamefanyishwa mambo mengi, lakini dua zao alafu mwalimu, haya mambo unajua wanasema wanamfuata Yesu, lakini Yesu alisemaje?
Naam.
6:1 Mathayo.
6:1 Mathayo.
Ndio.
Mambo ya kufunga funga inasema 6:1, angalieni
Ndio. 6:1 Mathayo. Sikiza, Yesu anasema angalieni mbele,
msifanye wema wenu machoni pa watu
kumbe wasisujudu sujudu mbele ya nani?
ya watu,
Na huyu kusudi.
kusudi mtazamwe na wao.
Naona, kwa hivyo Yesu amesema msijaribu kufanya demonstration hapa mbele ya watu ili mtazame.
Mtazame
Na hao wamekuja kuleta demonstration wapi?
hapa ati tuone wanaabudu.
Ili tufanye nini? Hii bana, achana nayo.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Akadai kwamba wao wanafunga. Piga ya 16 hapo.
16 hapo hapo wanafunga.
Ndio. Hata shetani hakulangi.
Ina hatari sana. Tena Yesu huyu anasema tena mfungapo
Ndio. Tena Yesu anasema mfungapo,
msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
ndio wanakunjamana mwezi mzima, alafu maana
maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu huwa wanafunga.
ili kuwa unaona. Endelea mwalimu wangu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Wao unaona, kwa hivyo wao, mwalimu wangu, Yesu amesema ukitaka kufunga wacha kutangazia watu maredioni.
Naam. Timetable ya kufunga KBC, Citizen, Mombasa wanafungua saa fulani.
Bana wameweka timetable KBC. Ndio.
Hii hakuna kitu kama hiyo.
Ili hatari. Yesu amesema waachana na hiyo story. Ukitaka kufunga jitulize, tulilie, wewe funga peke yako.
Usije kutangazia watu kwa maredio kwamba unafunga.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani,
Bali wewe ufungapo, piga vaseline yako nzuri, unawe uso, ili ndio hatuwezi tangazia watu hapo ati leo mimi unajua nimefunga.
unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga. Wewe hufai kujua.
Hapana, hii ni biashara yako na Mungu. Kwa hivyo hutaki kuambia watu. Mwalimu wangu sasa akaja akadai masuala ya nyimbo.
Naam.
Sasa hawa Waislamu mbona waimbi?
Hawa tupe habari.
Mbona? Qurani 1:5 kwanza.
Qur'ani 1:5.
Nipigie haya, alafu nipigie tanbihi yake.
Wataelewa tu mwalimu.
Taratibu tu.
Pole pole.
Ndio wanafanya research.
Inasema aya inasema aya 5.
Ndio. Aha. Ndio.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Wewe tu. Aha. Ndio. Piga maelezo yake.
Maelezo anasema hata wazee wanawake wa zamani kabla ya mambo kuharibiwa wakiimba
Inasemaje? Hata wazee ndio walikuwa ati wazee wa zamani wa Waislamu walikuwa wakifanya nini?
wakiimba.
Sasa mwalimu, ni mambo gani yaliharibika?
Ni Qur'ani.
Unaona Qur'an inasema
Mimi nasubiri wao, sijui iliongezwa.
ni mambo gani yali Nehemia 13 nafikiri aya 10.
Mambo yaliharibikia wapi?
Mambo gani yaliharibika?
Wataelewa tu.
Taratibu tu naona jamaa wanajaribu kumnonesha mbuzi siku ya soko.
Hatari sana.
Hatari, soma.
Inasema tena, nikaona ya kwamba Walawi
Ndio. Tena nikaona ya kwamba Walawi
hawakupewa sehemu zao,
hawakupewa sehemu zao,
basi wamekimbia Walawi
wamekimbia Walawi.
na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake.
Ndio. Ndio. Ehe.
Ndipo nikagombana na mashehe na mashehe na mashehe
Ndipo na kina nani? Ati na mashehe ni wa dini gani?
Waislamu
Unaona? Kwa hivyo waligombana na mashehe kwa sababu walikula pesa ya nini?
na mashehe ya kwaya yaliharibika.
Unaona, ndio mambo yaliharibika, ndio sababu hawaimbi.
Warudishe pesa ya kwaya msikitini kwanza kuimba.
Watu wataanza kuimba, walibakisha taarabu. Sasa hapo ndio tatizo. Sasa walikula pesa ya kwaya, ndio Nehemia akagombana na mashehe, yaani mashehe hatari.
Sana.
Wakula pesa ya kwaya wakaanza kuuza unga. Sasa mwalimu wangu inakuwa kulingana na Shehe Bakwata.
Naam.
Unajua wale jamaa Bakwata.
Dakika 5.
Dakika 5 nzuri. Mwalimu wangu, tuangalie ibada nyingine mwalimu, ambaye Yesu vile vile, unajua Waislamu, hebu nipigie 2177 Qur'ani.
Naam. Naam. 2 277 inasema wataelewa tu pole pole.
Inasemaje? Ndio. Taratibu.
2177 inasema
Jamaa shaingia Facebook
nana akaunti sio wema tu huo peke yake, kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali, yako na mema mengine, bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na wanawapa mali juu ya kuwapa.
Sio wema tu. Ndio. Wapi? Ndio. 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 Subiri mwalimu wangu. Kwa hivyo kuna mambo mengine si kuangalia mashariki. Unajua Waislamu wao katika kusali kwao wanaangalia sijui, wanaangalia kibla.
Naam. Mashariki.
Wanatafuta Mungu ni kama ako sehemu za East. Mungu hapatikani East, Mungu anapatikana kila mahali.
Naam.
Kwa hivyo hiyo maswala, unajua ya mambo walitoka kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaangalia Yerusalemu.
Ndio.
4:19 kitabu cha Yohana.
4:19 ibada ya Wayahudi hiyo.
Ndio.
Hawa kakopi.
Badala tuletee ibada ya Waislamu, tunataka ibada ya Waislamu, achana na Wayahudi.
Tunasubiri ya Waislamu.
Hii yote imefanywa hapa ilikuwa ya Wayahudi.
Oh, Musa akafanya karaka Wayahudi.
Myahudi. Soma.
Thubutu. Inasema 4:19.
Ndio.
Mwalimu umeua mapema.
Inasemaje?
Yule mwanamke leo naye ni mtihani.
Yule mwanamke
Akamwambia, Bwana, naona ya kuwa huu nabii,
akalala, ndio. Bwana. Wewe Bwana, naona wewe huu nabii.
baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu sisi wa Samaria waliabudu katika mlima huu,
nanyi husema ya kwamba
nanyi Wayahudi husema ya kwamba ndio.
huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Alafu Sasa Yesu anakuja kutangua, anawaambia
Yesu akamwambia,
Ambaye ni Myahudi, ambaye ni Myahudi.
mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
nini? Aje wapi? Wala ndiyo nyinyi.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ukisikia mtu anaelekea kibla, sijui anaelekea wa Mungu ako wapi, huyu anaabudu.
asichokijua.
Ndiyo
Sisi
Wayahudi.
sisi, ndiyo watoka,
tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi,
si kwa Waarabu. Unatoka kwa nani?
kwa Wayahudi.
Ndiyo
Ndio maana kazi za Wayahudi kusujudu kwa Wayahudi.
ndiyo hapo sasa.
Tunataka Waislamu hapa. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ndiyo, ndiyo na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Mwalimu, na kweli ni nani?
Naam. Ehe.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo na nini? Mtu ila
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
ya mimi. Kwa hivyo ibada yote bila Yesu ni inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini?
Ehe.
40:60 Qur'ani soma.
40:60.
Ndio.
Ananiita Aza Jala Shanu.
Ehe.
40:60.
Anasemaje?
Ana majina kweli?
Naam.
Inasema 60.
Ndio.
Na Mola wenu asema,
Sikiza na Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini?
niombeni nitakujibuni.
Niombeni. Ndio.
Kwa hakika wale wajivunao
Kwa hakika wale wajivunao, kama vile umeona Muislamu amefanyisha watoto wenyewe hapa, bila shaka Allah anasema ndio.
kufanya ibada yangu, bila shaka, bila shaka, bila shaka wataingia jehanamu, Jehanamu, wadhalilike.
Ati wanaingia wapi? Ndio. Unaona, kwa hivyo ibada yote ya Waislamu wanaishia wapi?
Motoni.
Unaona? Kwa hivyo ibada,
Huyo anasema uongo.
rudia. Inua juu.
Inasema Qur'ani hapa.
Hajaiona.
Anasema uongo. Inasema
Hajaiona hiyo mpya.
na Mola wenu anasema.
Na sikiza, si Muhammad,
Tena tunasoma hii ni hao walikuja nayo.
si Jibrili,
Mola wenu anasema,
ni Allah anasema, si mimi.
niombeni nitakujibuni.
Anasema niombeni tu, mimi nitakujibu.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu, bila shaka wataingia jehanamu, wadhalilike.
Wale wajivunao ndio wanaenda wapi? Unaona, Allah amesema akina Ngugi na wenzao wanaenda wapi?
Oi, jehanamu.
1971.
Wallahi hawa watu warongo.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi,
La ilaha illa
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
ni wajibu ulio.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Unaona haya
Muda umeisha, muda umeisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusema kweli, yani Wakristo hapa mimi sijasikia mafundisho, nimesikia vichekesho. Ndio maana walikuwa wanafanya comedy, yani tuseme kifupi. Mwalimu dakika 20 aliyotumia ameonyesha kivitendo ibada ya Waislamu. Mwalimu aliyekuja kumfuata nyuma akaja kufanya kisarakasi kuonyesha kwamba Wakristo hawana ibada, lakini hii Waislamu wametuonyesha pia si yao, ni ya Wayahudi. Yani kwa sababu wao hawana, kwa hivyo Waislamu pia wacha wakose, hiyo ilikuwa ya Wayahudi. Mmewasikia ibada ya Wakristo ni gani jamani? 20 minutes. Wakristo ibada yenu ni ipi ambayo mmeamrishwa nyinyi mnafuata? Hakuna. Kwa hivyo ametumia dakika zake kupinga ibada ya Waislamu na kusingizia kwani ya Wayahudi. Ibada haihusiani na kabila, ibada haihusiani na taifa. Mwenyezi Mungu akiamrisha nabii wake afikishe watu na watu waabudu, ni kila mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu, yani kuishiwa na hoja. Qur'ani sura ya 2 aya 45. Sisi Waislamu tunaamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kujivuna. Ati anasema wao kwa sababu Waislamu wanaojivuna kwa ibada yako wanaambiwa ingie motoni, kwa hivyo wale ambao huyu mwalimu kufundisha hapa inamaanisha alikuwa anajivuna. Yaani usifundishe kwa mfano, kwa sababu tukikufundisha kwa mfano tutakuwa tumejivuna. Kiswahili shida, Biblia kuelewa matatizo, alafu sasa unaingia kwa Qur'ani ndio inna lillahi.
2:45.
Soma,
Najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kusali,
nisomee maelezo ndio ajue vizuri.
ingawa maneno haya
Anasema ati hiyo ibada ni ya Wayahudi peke yake. Wacha nimwambie, ingawa maneno haya
wanaambiwa Mayahudi,
wameambiwa Mayahudi,
lakini yanawahusu watu wote.
Bas, kwa hivyo kama Wayahudi ndio walisujudu, ni watu wote wasujudu. Qur'ani sura 40 aya 60. Hebu turudie aya kwa sababu walikuwa na tafsiri kikanisa kanisa na msomaji wake anamuongezea, kwa sababu hakuna yeyote katika hawa ambaye kwamba kuna madrasa, hakuna aliyekuwa ameisoma Qur'ani, hakuna aliyefundishwa hata klasi moja akaa chini akaambiwa hii alif inamaanisha hivi, hakuna. Kwa hivyo wanabahatisha kutafsiri Qur'ani kwa akili zao, lakini Waislamu tuko hapa, hamwezi poteza, tuko tunaona. Soma.
40:60. Na Mola wenu anasema, niombeeni nitakujibuni.
Na Mola wenu anasemaje? Sasa kama ameamrisha tumuombe, vipi atatuadhibu aliyekuwa tunamuomba kama si kupotesha? Endelea.
Kwa hakika wale wajivunao
Kwa hakika wale wanaojivuna kama vile kina Kasina wanajivuna, hawezi sujudu, wanasema uso wake ni smart sana, hawezi weka chini kwa ajili ya Mungu, anajivuna, anajisikia
wale wajivunao kufanya ibada yangu,
wanaambiwa wafanye, lakini wanajivuna kwa kutofanya hiyo ibada, na wanajivuna hawafanyi ibada. Na pia mtu akifanya ibada alafu akajivuna anafanya makosa. Muislamu anaambiwa muabudu Mwenyezi Mungu bila kujivuna wala kujitukuza. Tunamwabudu binia wal ikhlas, kwa ajili ya Allah ibada zetu zote. Kwa hivyo hatujivuni kwa mtu, hatujionyeshi mtu. Ukikataa endelea.
Inasema bila shaka wataingia jehannam wadhalilike.
Wanaojivuna Sasa Qur'ani ituambie hao wanaojivuna ni kina nani? Ni wale wanaofanya ibada au ni wale wanaokataa? Hapo hapo 75.
Niteremke tu 75.
Hapo hapo, si unajua Qur'ani.
Haya yaliyokupateni leo motoni
Haya watu ambao wanakataa kumwabudu Allah wataingizwa motoni, alafu waambiwe haya yanakupateni motoni. Kwa nini?
ni kwa sababu mlikuwa mkitakabari katika ardhi
Ni kwa sababu mulikuwa mnafanya kibri katika ardhi safi, na kwa sababu
pasipo haki, na kwa sababu mlikuwa mkijivuna.
wanajivuna. Kwa sababu hiyo, je, Waislamu wakiwa wanafanya katika ibada zao kuna kujivuna? Wanaambiwaje kwanza ibada zao? Ibada zetu sisi hatufanyi peke yetu, mpaka malaika wanashiriki kwenye hiyo ibada. Ndio maana tunawaita mfanye hiyo ibada, si ibada ya kelele. Baba nakuamrisha leo na kuamuru. Unamwamuru Mungu kwani mtoto wako? Hakuna mchezo. Hapa tuko serious. Ibada ni unyenyekevu.
Bado 5, dakika 5.
Qurani sura ya 7 aya yake ni 200. Hakuna hapa, ni lazima uwe mnyenyekevu kama Bwana Yesu. Twende.
Wale walioko kwa Mola wako nao ni malaika, hawajivuni, wakaacha kumwabudu Mola wao,
Wanafanyaje? Hakuna kujivuna. Kumbe mtu akijivuna ni wakati anawacha kumwabudu nani?
Mola wake.
Mola wake. Kwa hivyo Waislamu sisi tunaabudu. Wewe unapojivuna ni wakati ambao unakataa, na ukikataa ndo unaenda motoni. Kwa hivyo hiyo nadhani nimemuelewesha, imekuwa rahisi. Unajua Wakristo kwa nini sasa mwalimu ameshindwa kudhibitisha ibada ya Wakristo na ikabidi dakika zake 20 atumie kupinga mafundisho ya mwalimu bila kupata sababu? Ni kwa sababu ibada zote ambazo yeye anazifanya hazijaandikwa kwenye Biblia, ni ibada za kujitungia, za kujitengenezea. Yetu kwa sababu yuko maandiko akasema hapana, hiyo ni ya Mayahudi. Nani alikwambia wimbo ni yako wewe? Wimbo haikuhusu kabisa. Hakuna wimbo wa Kristo abadan. Kitabu ni cha Zaburi 82:2. Wimbo haiwahusu kabisa. Na Mkristo ambaye kwamba anaimba akisema mimi namwimbia Mungu nilimwabudu, ujue unapata dhambi. Hakuna ibada kama hiyo. Twende Zaburi 82:2.
82:2, hata nitamhukumu.
82:2. 81:2.
81:2, Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa malambo wa mwezi, sikukuu yetu, kwa maana
Changamka. Safi. Naam. Twende. Asante. Asante. Mbala mwezi. Safi. Kwa maana kuimba ni sheria kwa Israeli.
ni sheria kwa Israeli.
Tosha. Kwa hivyo si sheria kwa hakuna sheria kwa Wakristo abadan. Sheria kwa Israeli. Oh, na kama kuna andiko hata moja Yesu aliimba, aje atuambie hapa Yesu aliimba wimbo gani? Wimbo wa Yesu ulikuwa unaitwaje? Au wimbo wa Yesu ilikuwa haina maana sana mpaka ikasahaulika, watu wanajua tu aliimba, lakini hawajui aliimba wimbo gani. Tunataka tujue Wakristo, mtueleze wimbo Yesu katika maisha yake ashaimba wimbo gani? Kuna wimbo nyingi sana za Injili ambayo nyinyi mmehifadhi, Na mnajua kuna nyimbo za Kikatoliki, kuna nyimbo za Kiadventista, kuna nyimbo za Kiprotestant. Yesu aliimba wimbo gani? Sitaki nitolewe andiko tu. Yesu aliimba, tunajua imeandikwa aliimba ni wimbo gani, kama waandishi hawakumsingizia na wakazua bid'a ambayo iko, akasema alama zao zi katika nyuso zao ni mambo ya adhabu. Yani wewe nakwambia ni kukurupuka tu. Qur'ani ikizungumzia yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam, haiwazungumzii Waislamu kabisa, inawazungumzia mujrimun, watu waovu, watu wa motoni ambao watakufa bila kuamini Uislamu, na ndani yao watakuwepo watu wa dini zingine zote, na mtu yote atakayekosa hii alama hapa kwenye uso wake, ipo kwenye mguu wake. Ndio maana uache kumshambulia mwenyekiti yangu, uko naye kwenye miguu na kwenye uso pia ipo, hata kama wewe hauoni. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 9:3. Biblia inakwambia ukikosa hiyo alama unaenda motoni, khalidina fiha abada.
Abadan.
Twende
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Changamka. Sawa.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi
Wakaambiwa nini? Wasiadhuru majani ya mchi
wala kitu chochote kilicho kibichi
wala kitu chochote kilicho kibichi wala mtu yoyote adhabu isipate,
wala mti wowote, ila wale watu wasio
ila wale watu wasio wapi wapi vipaji vya uso zao.
na muhuri ya Mungu katika vya nyuso zao.
Sasa nyinyi mko nazo, si yenu si ndio sauda kabisa, nyeusi kabisa.
Hawana
Ndio zile ambazo zitafanywa nyuso siku hizo zitakuwa nyeusi kabisa, hazina nuru kabisa abada. Akasema oh, Waislamu kufunga ni kujionyesha. Yesu alisema mtu akitaka kufunga afanye ibada ajifungie kwa nyumba. Biblia inasema utangaze, usijifiche. 31:9 kitabu ni cha Yeremia, wakapiga 36:9.
36:9 Yeremia.
Changamka, njoo uniambie nini maana ya kupiga mbiu. Hakuna saumu ya mwezi mzima ya kuficha, hiyo ya kuficha ni yako wewe mwenyewe. Twende basi,
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
sawa, twende na wa Ramadhani, mwezi wa 9 Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu, watu walifanya nini?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Hapana, watu walijificha ficha bana.
na watu wote waliokuja Yerusalemu
Watu wote na watu wote walikuja, na wale waliokuwa walifanya nini?
kutoka mji wa Yuda wakapiga
Nini? Nini?
mbiu,
Hii ni kupiga mbiu, ni ile ya kutangaza kama vile filimbi ya mgambo. Njoo tuambie nini maana ya kupiga mbiu.
wakapiga mbiu ya kufunga.
Ama Yesu alikuwa anapinga hii andiko. Asante. Na tunataka ibada ya Wakristo jamani.
Haya, shukrani sana mwalimu wangu Kasim ameshamaliza dakika zake, na ni kama sasa tunaendelea kumalizia.
Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, asalamu alaikum. Swali langu naliuliza hivi, kitabu cha Qur'ani nisomee.
Haya. Qur'ani ndio
Qur'ani 10 aya yake ni ya 87.
10:87.
Soma aya alafu unipigie fafanuzi yake hapo.
Inasema 10:87.
Ndio.
Inasema na tukampelekea wahai
Na tukampelekea wahi.
Musa na ndugu yake kwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti yenu, maadamu hamtadhubutu kufanya ibada misikitini.
Teremuka, teremuka,
Na simamisheni sala na wape habari njema wanaoamini kwa watatengenekewa karibuni papa hapa duniani na kesho akhera.
endelea. Naam, naam, ndio. Asante, piga fafanuzi yake.
Lisilomkinika kufanya kwa ukamilifu lisiachwe kabisa kabisa, na lifanywe japo kwa upungufu wake, bora kidogo kuliko hapana kabisa.
Teremuka, endelea, endelea.
Ilivyokuwa hawawezi kujenga misikiti wakasali humo, wanaambiwa wasali humo humo majumbani mwao, wafanye humo mahali pa kusali.
Naam. Na sasa endelea.
Tunaambiwa Kusali kwa kusimama
Tunaambiwa kusali kwa kusimama,
ikitomkinika sali kwa kukaa, ikitomkinika sali kwa kulalia ubavu wa kulia,
ikitomkinika kwa kukaa, ulalie ubavu wa kulia,
ikitomkinika sali kwa kushoto, ikitomkinika sali kwa kulala chali, na kama huwezi kutaharaki ashiria kwa macho.
tena kwa kushoto, kama ulale chali. Naam, na asante, ashiria koma.
Kwa macho
Na hapa tumeambiwa tufanye nini?
tusujudu.
Sasa nauliza, kati ya hizo ni gani iliyo sahihi?
Kumbe.
Ningeomba Mwalimu Kasim, uwanja ni wako, dakika 5. Swali nafikiri itajibika sawa sawa.
Asante sana mwenyekiti. Na Mkristo aliyekuja kuuliza swali na kupongeza sana, japo wewe ni mwalimu lakini hautapewa nafasi ya kuja kusema kama umeridhika hata nikikujibu, lakini nitakujibu tu, usijali. Huyu Mkristo nimempongeza kwa sababu katika mambo mafundisho ya mapasta hajaelewa kitu yote kabisa. Kwa hivyo kwa Uislamu kidogo ameelewa, akasema lakini hapa kuna hivi na hivi gani basi ndio sawa, hata at least tufuate.
Akauliza.
Nimekuelewa na nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Alafu pia na salamu kwa ule mwalimu aliyemtangulia, huyu mwingine aliyekuwa Kasina aliyemfuata. Kasina amekasirika na akaanza kutoa maandiko mengi kwa kuzigonganisha, kwa sababu tu nimemuuliza swali moja rahisi, Yesu aliimba wimbo gani? Ameshindwa kutoa. Amekaa hapa, oh, Qur'ani ni ibada ya Mayahudi, ni nini na nini. Kwa nini mnachukua kwa Yahudi kusujudu? Amchukui wimbo. Nitakuonyesha kwa nini tuchukui wimbo na tunachukua kusujudu. Twende kitabu ni cha Qur'ani kwanza tumalizane na huyu. Anauliza ile ya kukaa. Nimecheka hiyo swali kiulizwa. Alam nashrah, nisomee.
Inasema
Sena 3, sena 5 aya yake fa idha faraghta fansab. Wacha nimuonyeshe sasa hii inatumika wakati gani na ingine inatumika wakati gani, ili Mkristo asiwe na shida akitaka kusilimu kama ule wa jana, iwe rahisi kwake. Twende.
maana yake ukiisha kazi yako ya kuwafikilizia watu uliotumwa na Mwenyezi Mungu, fanya ibada nyingi, umshukuru Mola wako kwa neema zake alizokuneemesha.
Maana yake uende. Asante.
Na Mtume alikuwa akijipa tabu sana,
Hii swali imeulizwa kwa sababu mwalimu Titus aliyemtangulia alikuja akasema mtume anasimama, akatoa aya inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layl, akasema ibada ya Muhammad anafanya kwa kusimama tu. Ndio maana mwingine amechanganyikiwa, kuna wakati kumbe wa kukaa, kuna wengine. Lakini Titus kumwambia kwamba Mtume Muhammad ibada yake inaanza kusimama, anarukuu, anasujudu, mpaka akisujudu miguu inavimba, akisimama miguu inafura, anasujudu mpaka watu wanafikiria kwamba mtume ashafariki. Ibada alipokuwa anafanya ibada sana, shuka
akawa husimama katika sala
ikawa ibada yake ni katika saa mpaka
hata miguu yake ikafilia damu, na akisujudu hata akadhaniwa amekufa.
kabisa kwa ibada, na akisujudu ibada nyingi, twende na katika saumu.
Na katika saumu alikuwa akifunga siku kadha wa kadha.
Basi tosha kidogo kabisa. Nataka nimweleweshe kaka, mtu akiwa hawezi kusimama unaruhusiwa kukaa chini Kama mgonjwa, ukiwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Uislamu si dini ya kukalifisha. Allah anasema ma yuridu Allahu alaikum min haraj. Allah hataki sisi uzito, mpaka hata wakati ambao kwamba wewe ni mgonjwa ulazimishi kufunga, unangojea mpaka upone, alafu utimize saumu yako. Mwenyezi Mungu akupatie ibada kama adhabu, anakupa ibada wewe kunasafisha nafsi yako na kujitakasa. Wakristo unajua wamewazoesha kwamba ni ibada ni ya kulazimishwa. Mtu asipokuwa na pesa anaona hata nikienda kanisani mimi ibada yangu sijui itakubalika kwa sababu sina hata fungu la 10, nitapigiwa kelele, sijui itakuwaje, nitaombewa kweli na mimi sina kitu. Hata angalia mwenye pesa na mwenye hana pesa wanaombewa tofauti. Wewe huwezi kaa kiti moja na Ruto ukiwa katika kanisa, hata kama ni Mkristo, lakini ndani ya msikiti unaweza ukakaa wewe pamoja na Jibalala hapa, ukakaa pamoja na Rujoho hapa, ukakaa pamoja na waziri na magavana wa Kiislamu. Na kama uko nchi ambayo rais ni Muislamu, utakaa naye safu moja, kwa sababu Uislamu haina uzito, dini nyepesi ya kurahisishia watu. Kwa nini hatuimbi? 6:5 kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu, Amosi
Amosi 6:5. Waisraeli waliambiwa waimbe, na sisi tunaambiwa tumehusiwa yale aliyopewa Israeli. Kwa nini ya wimbo tunakataa? Na hakuna Mkristo, na hapa mimi nawapatia ahadi, Wakiniambia tu Yesu aliimba wimbo gani, mimi niko tayari kuwa Mkristo leo, na nitawaimbia bure, nitawahubiria bure, nitawachangisha bure, alafu sadaka nitampatia Kasina.
Wapi Yesu angeimba? Wanaimba dombolo ya Yesu. Na inasema hivi,
Nitawachangisha, ngoja nawachangisha fungu la 10, alafu sadaka nampa Kasina. Haya, nitoleeni tu Yesu aliimba wimbo gani? Si Yesu, najua mwandishi wanamsingizia Yesu aliimba wimbo gani? Kwa sababu mnasema alitengeneza mpaka kamnyweso. Hiyo irekodiwe, alafu ya kuimba isirekodiwe, ama ibada yake iko muhimu. Twende.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuuzi
Wanaimba nyimbo za upuzi,
na pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi,
niondoleeni. Kama kumbe ilikuwa upuzi ile, ikifika kwetu tunaambiwa vinanda kama zile za Daudi zile, niondoleeni.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Tosha. Qur'ani sura ya 81 aya yake ya 22. Nimalizie na pale alipokuwa anasema Qur'ani Waislamu wanaenda motoni, akisoma aya nusu, atio hakuna yote katika nyinyi isipokuwa ni mwenye kuifikia, alafu anaachia hapo. Mbona usimalize? Kumbe unajua huko chini ni mbaya, inakumaliza huko chini. Na wenye kupiga magoti katika ibada ndio wanabakishwa jahannam. Kama mwalimu wa Kristo ni mkweli, akisoma aya 91 1971 amalize mpaka 72, kama yeye ni mkweli. Kama ni mkweli atuambie Yesu aliimba wimbo gani? Kama yeye ni mkweli asome si hadithi. Qur'ani, twende.
Hadithi inasema, namba ya hadithi katika Sahihi Muslim ni 153 kutoka kwa Abi Huraira, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake, hatonisikia yeyote katika umati huu Myahudi au Mkristo
Inasemaje? Safi. Sallallahu alaihi wasallam. Mmesema nini? Safi. Yani yoyote, nani awe Myahudi, nani Mkristo wote. Kisha
kisha akafa bila kuyaamini yale,
Mkristo ambaye hana kiburi aliyesifiwa na Qur'ani ni yule ambaye akisikia maneno ya Uislamu anafuata. Ndio maana mambo akijua haki huifuata. Lakini hao wengine ambao kwamba wasikii kama wewe wenye kiburi,
kisha akafa bila kuyaamini yale niliyokuja nayo,
ukifa bila kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa katikoni mwa watu wa
isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
22 Isaya. Changamka basi.
2:2 Isaia
Aya, sawa, nimemjibu swali lake, wacha tuone kama akija atasema ameridhika au bado. Yule aliyeuliza swali.
Haya, sitapoteza wakati. Mwenyekiti mwenza.
Asante, asante kwa ajili ya sehemu hiyo. Kasim ameweza kutumia muda wake vizuri wa dakika 5. Hivyo basi naomba kumleta mwalimu kutoka upande wa Kristo ili
Sana. Kuna vichekesho kwa hapa.
Comedy kabisa. Yaani Ukristo ni comedy 100%.
Mtu ameamua Yesu ameimba wimbo gani, anajua hapo hakuna, wacha niende kwa malaika.
Inna lillahi.
Malaika they are singing glorify, sijui nini nini.
Afadhali ukuwe Mungiki
Alafu I think huyu jamaa kidogo English inampiga chenga.
kabisa.
Ausikie our religion tayari yenyewe ni baptization tayari, hiyo tushakuwa baptized. Alafu tena umeulizwa swali pale, kuna question mark. Tena unatuambia tukuje tubatizwe na ushaulizwa na ni nani mbora wa kupamba kwa dini kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini soma hiyo ambayo kwamba ameisoma tafsiri ya Yusuf Haji, Qur'ani sura ya pili yake ni 138.
sura ya pili.
138. Changamka kidogo alafu niulize swali langu ni rahisi.
Our
Mi yangu basi ina kifua. Swali langu rahisi, twende
religion is the baptism
Is the baptism. Kwa hivyo si hatuhitaji another baptism, hatuhitaji kwa sababu our religion already ni baptism.
of God.
Endelea.
Inasema, and who can baptize better than God?
Who can baptize better than God? Pastors? They can't. They can't baptize better than God. Ndio maana nawaambia nyenyekeeni kwa Allah. Kwa sababu nyinyi mkishajinyenyekea tayari mmeshakuwa mmejisalimisha kwake, hiyo ni ubatizo tosha. Hakuna haja ya kwenda kutumbuizwa kwa maji tubului tena utolewe na mara ukitumbukizwa mamba ipite na wewe itakuwa mtihani ya nini? Maliza hiyo.
Inasema, and it is he whom we worship.
And it is he whom we worship.
Say, will you dispute?
Tosha. Nisomee kitabu ni cha Mathayo 26:31. Niulize swali yako ni 31 ama 30? 26:30.
26:30 kitabu cha Mathayo.
Changamka, nataka hapo wakaimba ni Niulize swali.
Mathayo mtoza ushuru, kitabu cha Mathayo.
Kwa sababu kuna watu wamewapoteza watu wakawadanganya bure, wacha tujaribu kuwaelezea.
Nao walipokwisha kuimba
Nao walipokwisha kufanya nini?
wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Swali langu kidogo tu. Nao walipokwisha kuimba, nataka kujua walikuwa wanamwimbia Mungu wimbo gani? That's simple. Wimbo gani? Si wanaimba wimbo gani? Ama ni ile ya kutupa mateke dombolo, piga mawe za Yesu. Mungu alinena naye Musa haichoki, ni hiyo ama ni gani? Ama ni zile za Catholic, na sadiki, na sadiki, nina sadiki. Ni wimbo gani?
Haya. Haya, mwenyekiti tupe mwalimu.
Asante mwenyekiti kwa ajili ya kutunza muda vizuri, na shukuru sana, na namleta mwalimu pia kwa ajili ya kulijibu swali hilo, ndipo tuokoe muda. Hatuna muda tena, tafadhali kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliimba hiyo wimbo uliimba hapa.
Haya, iko wapi? Imeandikwa wapi?
Mwalimu wangu. Mwalimu
Piga picha amesahau kazi.
21:25 kitabu cha Yohana. Karibu anguke. Halafu hii kanzu hatuna uhakika kama kuna suruali ya kitani ndani yake. Inaweza leta balaa.
Mzuri. 21.
Hii ni nyeusi. Soma 21:25.
Kuna na mambo mengine mengi
Sikiza wewe bwana muuliza swali, kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu
aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja,
ambayo yakianza kuandikwa moja moja.
nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Ndio. Unaona, kwa hivyo ingeandikwa ati Yesu aliimba wimbo na Sadiki akaimba sijui song number 10. Hakungekuwa na vitabu ya kutosha ya kuweza kufanya nini?
Ya kuandika
Ya kuweza kuandika. Kwa hivyo aliimba, wewe ridhika, aliimba na aliimba wimbo kama huu 66:2 kitabu cha Zaburi
na miandiko 66:2 Zaburi
66:2. Ndio.
Inasema
Kwa hivyo wameshakubali wimbo upo. Title ya wimbo ndio
ndio shida.
soma.
Inasema imbeni utukufu kwa jina lake,
Imbeni utukufu wa jina lake, ndio, na tumwambie Mungu.
tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini.
Basi hivyo tunafaa kuimba, na tunaimba aje 47:7 hiyo hiyo Zaburi.
Inasema 47:7 inasema
Inasemaje? Ndio. Inasemaje?
maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Mungu ndio mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili, kwa akili.
Imbeni kwa nini? Imbeni kwa akili. Sasa huyu wimbo ni upi?
Naam.
15:3 Ufunuo wa Yohana 15:3.
Hao walibaki wakiimba tajwidi. Na tajwidi ni wimbo ambao umekosa kinanda tu.
Ndio.
Ukiweka turururu inakuwa tu.
Inakuwa
Wataelewa. Inasema 15:2. Tena nikaona kitu kama mfano.
Tena ni aya 3.
Aya 3.
Ndio.
Inasema nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo.
Wao waimba wimbo na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huo ndio wimbo wa washindi wakisema
Wakisema ni makuu na ya ajabu matendo yako.
ndio Kumbe haya ni matendo ya Mungu ni makuu. Mwalimu, Zefania 3:17.
Naam. Zefania 3
17. Kwa hivyo Allah anaimba, yeye aliimba wimbo gani? Ukikuja hapa pia usisahau kutuambia.
Zefania 3 inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
3:17. Inasemaje? Bwana Mungu wako ndio Kwa nini? Ndio. Alafu kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakufurahia kwa kufanya nini?
Kwa kuimba.
Waibrania 2:12 tumeongezea dozi.
Waibrania
2.
Hii nzuri.
nzuri tu. Waibrania 2 Ngapi?
Ndio. 12 inasema nini?
Inasema akisema, nitalihubiri jina lako
Akisema sasa, hiyo ndio alikuwa anasema nitalihubiri jina lako, ndiyo katikati ya kanisa.
kwa ndugu zangu katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya kanisa nitafanya nini?
Nitaimba sifa.
6 Qur'ani 156.
Hii Qur'ani
Hii ni onyo. 6 156.
6 156 inasema musije siku ya kiyama
156 inasemaje? Waislamu mnaambiwa msije siku ya kiyama mukasema haki
mukasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, yaani Wakristo, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
ya kwanza ndiyo na ndiyo nasi ndiyo. Unaona, msije mkasema siku ya kiyama hatukuwa tuna habari. Sura ndio hiyo umeshasikia. Kitabu iliteremshwa kwa Wakristo na Wayahudi.
Naam,
Wao wamechukua kanzu za Wayahudi, wamekataa ibada ya Yesu.
wamekataa.
Wamekataa kabisa. Kwa hivyo mkichukua ya Wayahudi, chukueni na Wakristo. Na Wakristo wanaimba na wao wanaenda wapi?
Naam.
Mbinguni. 12:23 ibada ya Wakristo, Ibrania 12:23 ibada inatupeleka wapi hatima yake?
Mkutano mkuu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni,
Mkutano mkuu. Ndio. Ndio. Wapi? Kumbe watu wanaingia kanisani, ibada yao imekubalika wapi? Na Mungu ameandika majina yao wapi?
mbinguni, mbinguni.
Sasa nyinyi Waislamu wapi mnaenda? 19:71 Qur'ani.
Safa na Marwa tu inasema wataelewa tu, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Inasema nini? Ehe. Wala katika ndio ni wajibu
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
ulio. Kwa hivyo hukumu ni kwamba mnaenda wapi?
Motoni kuchomwa.
Muda umeisha, muda umeisha, asante.
Haya, Mwalimu Kasim, naomba tuende haraka haraka kwa sababu sala nasikia muadhini anaitana.
Muda umefika.
Kwa hivyo dakika 3 mwalimu, maliza haraka haraka.
Kwa sababu tu imeadhiniwa na kwa sababu mwalimu wa Kikristo ameongea uongo hiyo aya ya 19:71. Acha tubainishe tu uongo alafu tukaswali. Hata sidhani kama nitamalizia. Twende. Kwa sababu hii aya 19:71.
Sura ngapi?
Hebu malizia hiyo aya kwa sababu hata huyu mwingine aliogopa kumalizia.
19:71 nimefika.
Alafu amesema anajichanganya mara mambo ambayo Yesu amefanya yote haijaandikwa, mengine hayajulikani, mara kuna wimbo wa Yesu tena.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ni nini?
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Anaachia hapo tayari, alafu anasema Waislamu wanaenda Jahannam.
Kisha
Wewe ndio utaenda Jahannam leo, kiara yako khalas.
kisha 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 tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Kisha tutawaokoa walio maliza ndani ya Jahannam madhalim kama kina Kasina wamefanya nini? Si Waislamu na ala khawatak. Yaani wewe unaogopa kuongea ukweli tu, utafungua nini? Anasema majina yetu imeandikwa mbinguni na tunajulikana mbinguni. Uongo. 56:6 Isaya.
56
Hizi mbingu zitatoka na mtarudi ndani ya Jahannam. 56 51:6 Isaya.
51
Sisi tuko na sababu ya kuulizia wimbo wa Yesu kwa sababu tunajua ndani ya Biblia pia makahaba wanaimba. Ipo na natoa saizi. Soma lakini hiyo.
51:6 inasema, inueni macho yenu mbinguni
Iseme. Inua wewe unasema ndio jina yetu imeandikwa mbinguni, angalia huko.
mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Tena utazame hapa chini. Amana ya mbingu ambayo unasema imeandikwa jina yako itatoweka kama moshi. 16 23:16 Isaya.
23
16 Isaya. Ni kina nani wanaimba na wanajifundisha kwa nani mambo ya wimbo?
23:16 nimefika. Twaa kinubi, tembea mjini,
Nini? Kinubi. Wewe chukua kinubi, tembea mjini.
ewe kahaba,
Ewe wewe soma vizuri, usiogope, tunasoma Biblia.
ewe kahaba uliyesahauliwa,
Nani? Kahaba ndo kazi yake kuimba. Uliyesahauliwa, yeye anaimba ili akumbuke, lakini mwingine haelewi kwamba kuna tofauti ya recitation na singing. Ndio maana anasema tajwid ni wimbo. Yaani kutosoma pia kutosoma inachangia.
piga vizuri,
Twende.
piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena.
Piga vizuri. Imba nyimbo nyingi. 2:2 Isaya. Watu wakiambiwa Kuna mlima imewekwa watu wanaenda kufanya ibada, imaanishi watu wanaabudu ile mlima. Jamani, sikufikiria ni bure. Ile nyumba iko pale, ukipata ikona imewekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, ina maana sisi tunaabudu ile nyumba. Akili ni nywele, akili ni nywele kweli.
3:12 Kutoka. 3:12 Kutoka.
3:12 Kutoka nini maana ya milima Safa na Marwa? Alafu alisema hiyo ndio ibada ya Waislamu.
Haya, haya, haya,
Soma. Wacha amalize.
Akasema bila shaka,
Karaoke.
haya, haya.
Aya moja tu.
akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa katika Misri, mtamwabudu Mungu, mtamwabudu Mungu katika
Wapi? Wapi? Ka mlima huu Safa na Marwa hiyo.